Naam, ujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa runinga ya Mwanzo, ikiwa hii leo ni tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka ikiwa ni 2023, siku ambayo gavana wa Meru Kawira Mwangaza atakuwa akijua hatima yake iwapo ataendelea kuwa gavana ama atatimuliwa rasmi na maseneta nchini Kenya. Ni hoja ambayo kwa sasa inashughulikiwa bungeni, ambapo upande wa wakilishi wa wadi pamoja na wa mawakili wa Kawira Mwangaza wanazidi kujadiliana kuona iwapo Kawira ataweza kufaulu ama kwenda nyumbani. Na vile vile tuko na taarifa kuhusiana na kauli ya kiongozi wa upinzani nchini Raila Amolo Odinga pamoja na tuhuma za rushwa katika mchuano dhidi ya Simba na Yanga. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe, na vile vile taarifa hizi ziko moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na vile vile YouTube. Na tunaanza moja kwa moja na ni kwa maseneta nchini Kenya sasa wanamtaka Rais William Ruto kumfuta kazi mara moja waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kwa kile wanachosema ni matamshi yake ya kudhalilisha na kuonyesha dharau katika bunge la Seneti. Maseneta hao wanasema iwapo Rais William Ruto atashindwa kufanya hivyo, basi watawasilisha mswada wa kutokuwa na imani na waziri huyo bungeni ili aweze kuondolewa.
I want to register my disappointment in the increasingly unbecoming conduct of Cabinet Secretary Moses Kuria.
Maseneta nchini Kenya sasa wanamtaka waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kutimuliwa kazini kutokana na matamshi yake ya kudhalilisha bunge la Seneti kuhusu kesi ya kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza.
From now henceforth, let Moses Kuria give us peace as Meru community. We don't want his support. We know what we want and we know what best we can do, Mr. Speaker.
Maseneta hao wamemkosoa Waziri Kuria na kumtaka Rais William Ruto amsimamishe kazi mara moja kwa madai mwenendo wake umekuwa wa aibu kwa taifa na mamlaka ya uteuzi.
Moses Kuria is an incorrigible national shame. Mr. Speaker, one of the things that I ask myself is just how much embarrassment does the president have capacity to endure? And I can assure you that if nothing is done about Moses Kuria, there is more embarrassment coming. That one I can guarantee.
It is my submission, Mr. Speaker, that the earlier CS Moses Kuria is let off his duty, the better for this administration, Mr. Speaker. Because every single day, in every action that he undertakes, he continues to embarrass the president and the people. No wonder the people of Kiambu resoundingly rejected his bid to be their governor.
Mr. Speaker, this man must go. We must pronounce ourselves.
Such a CS like Moses Kuria should be fired, if not yesterday, today in the morning, Mr. Speaker. It is a great shame to this House and to the nation indeed that someone at the middle of the night, instead of addressing the pertinent issues that are confronting Kenyans.
Moses Kuria is somebody I've been in parliament with for many years, including yourself. To a large extent, we have found him extremely intelligent and somebody who made sense. To some extent, he makes himself look such a foolish man, you wonder whether he even ever stepped into a parliamentary house. And yet, sometimes Moses doesn't understand that what he says means a lot to Kenyans. And indeed, our words have consequences.
Kutokana na hayo, wameomba uongozi wa Seneti kuanzisha harakati za kuwasilisha mswada wa kutokuwa na imani naye bungeni. Spika wa Seneti aidha amewahimiza maseneta hao kutumia uwezo wa kisheria na kuchukua hatua kali dhidi ya Waziri Moses Kuria.
To make a final resolution to send the Honorable CS home. But your recommendation to the other house will have a lot of weight. So kindly take full advantage of our standing orders and stamp your authority.
Waziri Kuria anatuhumiwa kuchapisha ujumbe katika mtandao wake wa Twitter akidai baadhi ya maseneta wana njama ya kumuondoa ofisini gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Gavana Kawira Mwangaza yuko mbele ya Seneti kujitetea baada ya wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Meru kumng'atua mamlakani kwa madai ya uongozi wa kimabavu, matumizi mabaya ya fedha ya kaunti hiyo, kuingiza familia yake katika uendeshaji wa kaunti na kuwa na majivuno.
Haya, tusonge mbele na ni kuwa kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Amolo Odinga amemtaka ama ametaka serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha inatatua dhuluma zote za kihistoria nchini Kenya zilizotekelezwa hususan wakati wa kupigania uhuru wa taifa la Kenya enzi za ukoloni. Odinga amesema wale mashujaa wote wa Mau Mau ambao wako hai ama wamefariki wanafaa kusaidiwa na serikali. Raila Odinga alikuwa akizungumza alipoongoza uzinduzi wa wakfu wa wapiganiaji uhuru wa Mau Mau jijini Nairobi.
Ni shujaa na baba we, ni shujaa na baba we, ni shujaa na simba wetu.
Those who sacrificed during their struggle, some of them who are dead, are remembered through their offsprings. And those who are now in their sunset years also are given support. The same way that the British government is doing to its war heroes. Those who fought in the Second World War, who are still alive today, don't worry about anything else. So this is what we should do ourselves so that we bring this chapter to a decent closure. And that's why I'm happy that this thing happened today. Githu wrote a book, and he asked me to write the foreword, which I've written the foreword to the book which we are going to launch here today. In it, he has given a very good account of what transpired and how the betrayal happened. The wrongs which have been done need and must be corrected. And I'm ready to work with you people to ensure that this is done.
Haya, tuelekee Dodoma na ni kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora George Simbachawene ameiomba klabu ya Simba kama imebaini vitendo vya rushwa katika mchezo wake dhidi ya Yanga siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam itoe taarifa kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yani TAKUKURU manispaa ya Temeke ili hatua ziweze kuchukuliwa mara moja. Mwanahabari wetu Abdalla kutoka Dodoma na mengi zaidi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kumekuwa na viashiria vya rushwa michezoni na jana tumeona bodi ya Simba imesimamisha baadhi ya wachezaji wakihusishwa na vitendo hivyo, ni upi mkakati wa serikali kupambana na vitendo vya rushwa michezoni ili ligi yetu iwe smart? Asante.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene ameiomba klabu ya Simba kama imebaini vitendo vya rushwa katika mchezo wake dhidi ya Yanga uliochezwa Novemba 5 ya mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam itoe taarifa kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU manispaa ya Temeke ili hatua ziweze kuchukuliwa. Simbachawene ameyasema hayo leo Novemba 8 ya mwaka 2023 bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Makete Festo Sanga aliyetaka kujua mkakati wa serikali kupambana na rushwa michezoni, akitolewa mfano baadhi ya wachezaji wa Simba kusimamishwa na madai ya kuwepo kwa viashiria vya rushwa katika mchezo huo.
Rushwa michezoni haikubaliki. Kama mchezo wa juzi wa Yanga na Simba una viashiria vyovyote vya rushwa, niwaombe sana timu ya klabu ya Simba waende wakaripoti ofisi ya TAKUKURU Temeke. Kama zile tano zimetokana na rushwa, ili TAKUKURU waweze.
Mheshimiwa Waziri, kaa chini.
Awali akijibu swali hilo, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma amesema wizara kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imekuwa ikipinga vitendo vya rushwa michezoni, ambako kwa kushirikiana na TAKUKURU wamekuwa wakitoa elimu kuhusu suala hilo Na kwamba tayari wameanzisha kampeni inayoitwa Kataa Upangaji wa Matokeo, Linda Hadhi ya Mpira wa Miguu, ambayo inaendelea kuleta matokeo mazuri, pia kushirikiana na wadau wengine wa michezo vikiwemo vilabu husika kupinga vitendo hivyo.
Mwanzoni mwa msimu huu TFF kwa kushirikiana na TAKUKURU ilianzisha mradi ambao unaitwa Kataa Upangaji wa Matokeo, Linda Hadhi ya Mpira wa Miguu. Na nafahamu hili sio swala ambalo linaweza kutatuliwa siku moja, malalamiko ni mengi, lakini tunafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kupunguza au kuondoa kabisa viashiria na vitendo vya rushwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Na kwa kuthibitisha hilo, TAKUKURU wameshaanza kukaa na wadau mbalimbali kuhakikisha wanatoa elimu na kuwaelimisha kuhusu hatua zinazoweza kuchukuliwa vitendo vya rushwa katika mchezo na kupanga matokeo vikibainika.
Haya, tusonge mbele na nikuwa waziri wa usalama nchini Kenya Profesa Kithure Kindiki amesema serikali inaimarisha uwezo wa shirika la kupambana na matumizi ya dawa za kulevya NACADA ili kukabiliana na upatikanaji wa pombe haramu, mihadarati na dawa nyingine za kulevya kama njia mojawapo ya kupiga jeki mpango unaoendelea wa kitaifa na kumaliza matumizi mabaya ya dawa za kulevya na pombe haramu katika taifa la Kenya.
Eneo hili bila kumsahau naibu wa gavana miongoni mwa viongozi wengine.
Waziri wa usalama wa kitaifa nchini Kenya Profesa Kithure Kindiki amesema serikali inaimarisha uwezo wa shirika la kupambana na matumizi ya dawa ya kulevya nchini NACADA ili kukabiliana na upatikanaji wa pombe haramu, mihadarati na dawa nyingine za kulevya kama njia ya kupiga jeki mpango unaoendelea wa kitaifa wa kumaliza matumizi mabaya ya dawa za kulevya na pombe haramu.
We have brought legislation to strengthen the powers of NACADA to make sure that we empower NACADA not only to deal or not only to suppress the demand for drugs and alcohol, but also to increasingly suppress the supply. And therefore, we want to destroy the supply chain, the manufacture and supply chain of drugs and alcohol as much as we are dealing with the demand for it.
Alieleza kwamba shirika la NACADA limeanzisha mpango wa kufuatilia watu ambao wamepitia vituo kama hivyo ili kuwasaidia kupata ujuzi na kuanzisha mipango ya kujipatia riziki. Kindiki amesema biashara na matumizi ya dawa hizo za kulevya ni mojawapo ya vitisho vitano vikuu vya usalama wa taifa ambavyo vinajumuisha ugaidi, ujambazi na wizi wa mifugo, itikadi kali za kitamaduni na kidini na kisiasa na mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa yetu na habari kuhusiana ni kuwa naibu waziri wa kilimo David Sidimbe ama David Silinde kutoka Tanzania ametoa rai kwa wadau wote wa kilimo ikolojia hai ndani na nje ya nchi waweke mpango na vipaumbele ili kuhakikisha kwamba mikakati ya kilimo ikolojia hai unatekelezwa kwa ufanisi na ili kuleta tija tarajiwa kwa jamii. Silinde ameyasema hayo wakati akizindua mkakati wa kitaifa wa kilimo ikolojia hai uliofanyika katika ukumbi wa St. Gaspar jijini Dodoma. Mwanahabari wetu Abdalla anarejea tena na taarifa hiyo.
Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde ametoa rai kwa wadau wote wa kilimo ikolojia hai ndani na nje ya nchi waweke mipango na vipaumbele ili kuhakikisha kwamba mkakati wa kilimo ikolojia hai unatekelezwa kwa ufanisi na kuleta tija tarajiwa kwa jamii. Silinde amesema hayo wakati akizindua mkakati wa kitaifa wa kilimo ikolojia hai uliofanyika katika ukumbi wa St. Gaspar jijini Dodoma.
Natoa rai kwa wadau wote wa kilimo ekolojia hai ndani na nje ya Tanzania waweze kuweka mipango na vipaumbele ili kuhakikisha kwamba mikakati ya kilimo ekolojia hai unatekelezwa kwa ufanisi na kuleta tija tarajiwa katika jamii yetu. Na mwisho, kabla Niwahakikishie wote yale yote ambayo yaliahidiwa na wizara, ikiwemo maombi ya kutenga bajeti kusapoti kilimo ikolojia hai, yapo katika mipango yetu ya kiwizara. Kwa hilo liko ndani yetu katika mipango yetu ya kibajeti katika mwaka wa fedha unaokuja.
Awali mwenyekiti wa kamati ya mkakati huo amesema
Nahimiza kuendelea kuzalisha kwa sababu cha kwanza tunapambana na njaa. Mtu hawezi kuwa na njaa alafu akwambia nataka ugali, lakini tutengeneze option ambayo sasa hivi tunaona duniani na hata hapa viongozi wanapoenda kula chakula lazima achague, anaangalia ambavyo vimezalishwa bila kutumia madawa makali, lakini pia mbolea za chumchumi. Sasa sisi tumetengeneza mkakati kama option na umetolewa kutoka kwenye ASDP2 ambayo ndio inatuongoza katika uzalishaji wa sekta.
lengo la mkutano huo ni kutafakari kwa kina ili kutekeleza kwa vitendo jitihada za kuendeleza kilimo ekolojia hai katika taifa la Tanzania wenye kauli mbiu ya tunza asili kwa afya bora.
Haya mtazamaji, ni hayo tu tuliweza kuandalia jioni ya leo, na kumbuka taarifa ambayo imetolewa na waziri wa usalama ni kwamba iwapo utapoteza kadi yako ya kitambulisho yani ID, utakuwa ukilipa shilingi 2000 ili kupata nyingine. Awali hapo ilikuwa ni ukipoteza unatumia shilingi 100 pekee kupata kadi nyingine, kwa sasa ni shilingi 2000. Naam, ni hayo tutakuwa tukiandalia taarifa hiyo baadaye hapo kesho kwa kina. Mimi nafahamika kama Kevin Sewena, kwaheri kwa sasa.